Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo. Waziri wa utalii nchini Daktari Alfred Mutua amesema kuwa serikali ya kitaifa imenuia kuboresha sekta ya utalii kupitia kwa Ziwa Victoria, mbali na kuboresha vituo vya kuvutia watalii katika kaunti ya Busia. Akiongea mjini Busia muda mfupi tu baada ya kikao cha faragha na gavana Daktari Paul Otuoma, Seneta Okiya Omtatah, wabunge Raphael Wanjala, Oundo Mudenyo pamoja na mwakilishi wa wanawake Catherine Omanyo, Waziri Mutua amesema kuwa Ziwa Victoria na kaunti ya Busia vina uwezo mkubwa wa kuchangia katika kuvutia watalii iwapo serikali itaweka miundo msingi inayohitajika. Aidha, gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma amesifia mpango huo huku akifichua kuwa serikali ya kaunti itabuni sheria mwafaka za kuboresha sekta ya utalii.
Tumeongea kuhusu mambo mengi, kwa mfano kule Budalangi kuna sport fishing, tuangalie vile tunaweza kufanya kuhusu water sports na pia my ministry iko tayari kuweka pesa to support a very big boat racing activity as not just as a sports activity but a sports tourism activity. Umeongea kuhusu wrestling na pia sailing na mambo kama hayo. Kuna milima tofauti, tulete wawekezaji waweke cable cars, watu waweze kuvuka from one hill kama zile za Namenya Hills ambazo zimetajwa. Sisi tuna mpango na tunaongea na wawekezaji tulete cruise ships ya regional cruise ship. Unakuta mtu anatoka ng'ambo anakuja hapa, anaingia cruise ship hapa, kama ni Kisumu ama ni Budalangi, anazunguka Mwanza, anaenda kule, anazunguka all the way round Bukoma, kama Bukoma watu wanatoka karibu, anatoka anafika Entebbe, Jinja, anapitia hapa Busia, anaenda Homa Bay. Cruise ship ya kuzunguka tu hapa kama zile zinazunguka Mediterranean Sea. Tunatafuta wawekezaji wakuja waweke hizo, tunajenga landing sites, lakini pia lazima tuwe na hoteli na circuits ambazo wakifika hapa Busia wanaenda wapi. Kuna Teso Hills, tumeongea kuhusu viewpoint ambao tutaweza kuiangalia vile tutaweza kuijenga zile Kites, Adirama, Amugura Hills. Na nimefurahi sana kwa sababu Mheshimiwa Senator ameongea kuhusu shamba lililo hapa karibu ambalo liko na apes. Apes. Kwa hivyo inamaanisha kwamba even for wildlife, tourists will be coming to Busia to see apes, and I think it's basically the only place, if not one of a few, with apes in the whole country of Kenya, unique to Busia County. Tunataka kukuza utalii, na hatuwezi kukuza utalii kama wanafunzi wa utalii lazima waende Nairobi kusomea huko. Kwa hivyo nimemwambia mwenzangu gavana hapa ashirikiane na magavana wengine, tukubali ya kwamba sisi tuko tayari, ofisi yangu iko tayari kujenga campus ya utalii hapa Western Circuit.
We are all agreeing as a county government, we need to bring in enabling legislations where it will be required to allow for investment in the tourism circuit, especially with a new thought process on what tourism should be. It's not just the short, limited thing that we have been talking about. There are various opportunities in this area, and I leave that to Waziri to see what has come out of the discussions. And we as a county government, we have already revived the Department of Tourism, whereby we have now gotten at least the top personnel that are required, the directors, to be able now to anchor tourism in a department and to be given the attention that is required.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye